Kukaribisha katika kipindi cha At-Tauhid Awala, Tauhid Mwanzo. Kipindi hiki huwa kawaida ni chake Sheikh wetu Sheikh Dr. Ahmad Yasin, na kwa bahati mbaya swiha yake leo si njema. Kwa vile swiha yake leo si njema, Sheikh Abuba Mkuu ndiye atakayekwenda kumshikia na ndiye atakayekwenda kutuendeshea kipindi hiki. Ninavyozungumza na wewe tayari ameshatia kambi, yupo ndani ya studio zetu za Al Haajar. Ninaloliomba kutoka kwako ni uandamane nasi, kwani mada kwa siku ya leo ni kuhusiana na swala zima la uache athari njema ukiondoka ulimwenguni. Je, kwa nini uache athari njema ukiondoka ulimwenguni? Haya na mengine mengi, ungana nasi sasa hivi tukiwa ndo tunakianza kipindi. Jina langu mimi ni Alamin Somo. Hivyo moja kwa moja kwake Sheikh wangu Sheikh Abuba Mkuu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi Sheikh wangu, mzima wa afya?
Wallahi alhamdulillah walillahi alhamd.
Habari za masiku?
Wallahi mimi ni mzuri alhamdulillah.
Na muda sijakuona Sheikh wangu.
Niko utu uzima tu umekuya.
Subhanallah. Unajua kuna vitu viwili Sheikh wangu.
Na
Sisi washairi tulisema vilikosa dawa na tukavitungia mashairi. Huyu mauti na uzee.
Ndio hivyo.
Hivi vitu vile, hata kuna shairi nitakutafutia inshallah nikutumie, ni shairi zuri sana, mauti na uzee.
Shukran. Shukran.
Kama ulivyoweza kuniambia leo hii umetuweza kutuandalia tuache athari njema tukiondoka ulimwenguni. Wakenya wanakutazama, dunia inakutazama.
Naam.
Kiwanja ni chako Sheikh wangu, karibu.
Shukran. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Watazamaji wangu wapendwa, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na rahma nyingi nikimtakia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, naomba tuwe pamoja kwenye kipindi chetu hiki, kipindi ambacho kwamba kitakuwa na faida namna itakavyokuwa, kitakuwa na faida kwangu mimi na kwako wewe mtazamaji, na Mungu atupe taufiki inshallah.
Amin rabbil alamin.
Unwani ya kipindi chetu ni kama alivyowabainishia mwanangu Alamin, ni utruku linafsika atharan yanfauka ba'da mautik, jiatie athari njema itakaokufaa baada ya wewe kuondoka katika ulimwengu, kwa sababu hakuna shaka, hakuna wa kubakia katika ulimwengu, sote tutaondoka. Sasa ikiwa sote tuamini ya kwamba tutaondoka katika huu ulimwengu, hatutaishi milele, hapana budi kutanabahishana kwenye suala kubwa hili la kila mmoja kufanya bidii kuwata athari njema kabla hajaondoka katika huu ulimwengu, ili ukienda mbele za haki uwe umekwenda na kuna athari njema umeziata. Na Mungu atupe taufiki kwa hayo.
Amin.
Yauma alqiyamati indama yuhsharu nnasu, wanazuoni wasema yauma alqiyamati indama yuhsharu nnasu yajidu linsanu a'malahu, mwanadamu yoyote kesho siku ya Kiyama, wakati watu wamekusanywa mbele za Allah tabaraka wa taala, wanazuoni wema watuambia kila mwanadamu atakwenda kulipata lile alilolitanguliza katika ulimwengu wake na ile athari ya kheri aliyoiwata kabla yeye hajaondoka katika huu ulimwengu. Wanazuoni wanasema na utayapata kamili, na ni hakika utayapata kamili, utayapata kamili ulioyatanguliza. Leisa fihi naqsun, hakuna punguani yoyote katika athari uliyoiwata, kwamba utapata punguani katika mema yako uliyoyafanya na katika athari zako ulizozifanya.
Ulichokifanya utakwenda kulipwa kwa ukamilifu.
Subhanallah.
Wanazuoni watukufu mabingwa wametuambia, wama ahdhara, au yale mwanadamu ambao kwamba atayafanya katika huu ulimwengu, yankasimu ila qismaini, athari hizi ziko sampuli mbili. Kuna athari inaitwa muqaddam na kuna athari inaitwa muakhar. Hizi athari ni sampuli ngapi?
Mbili.
Ni mbili, mwanangu Alamini.
Naam.
Kuna athari inaitwa muqaddam. Athari muqaddam ni athari ambayo kwamba mwanadamu ameifanya wakati uko kwenye afya yake na uhai wake, akawaifanya hii amali, lakini alipokufa ikakatika. Hii inaitwa muqaddam, na wengi twafanya wengi kwenye amali hii wako. Mtu aweza akawa wafanya amali za kheri, wafanya amali za kheri, lakini akisha kukata roho ile amali huwa ndio imefanyaje?
Imekatika.
Imekatika. Kuna na amal inaitwa amal muakhar. Amal muakhar ni amali ambayo kwamba utaifanya wewe ulimwenguni, baada dhalika thawabu zake zikufuate kaburini.
Subhanallah.
Hii ni amalun muakhar. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwenye Suratul Infitar, atuambia Allah Tabaraka wa Ta'ala kwenye Suratul Infitar, idha as-samaa'u infatarat wa idha al-kawakibu intatharat wa idha al-biharu fujirat wa idha al-quburu bu'thirat alimat nafsun ma qaddamat wa akharat.
Wa akhara.
Hii ndio maudhui yetu. Wakati ushafika wa wewe kutoka kwenye kaburi, umetolewa kwenye makaburi kwenda kwenye ardhi ya mahshar, hapo mwanadamu wewe utajua lile ulilolitanguliza na lile ambalo kwamba ulilifanya kwenye ulimwengu litakalokukusaidia mpaka ukiwa kaburini kwako. Mwenyezi Mungu kwenye Suratul Qiyama atwambia, fa idha barika albasar wa khasafa alqamar wa jumia ash-shamsu wal-qamar yaqulu al-insanu yawmaidhin aina al-mafar kalla la wazar ila rabbika yawmaidhin al-mustaqar yunabba'u al-insanu yawmaidhin bima qaddama wa akhar. Bima qaddama wa akhar.
Wa akhara.
Tuko kwenye muqaddam na muakhar. Kwa hivyo matendo tunaoyafanya sisi kama nilivyoeleza yanagawanyika sampuli ngapi?
Mbili.
Mbili. Sampuli ya kwanza ni muqaddam na sampuli ya pili ni muakhar.
Ni akhara.
Na tumesema msikilizaji, muqaddam ni ile amali ambayo kwamba wewe waifanya mzuri mno, lakini ukifa na amali yako imefanyaje?
Imekatika.
Na muakhar ni ile amali mzuri sana unaoifanya, lakini ya kufuata kaburini.
Subhanallah.
Ya kufuata wapi?
Kaburini.
Kaburini. Amali ile ya kufuata kaburini, na inaendelea na akaunti yako ina run kama kawaida.
Umekufa inaendelea. Naam. Inaendelea. Naam.
Sawa sawa.
Naam.
Tayib. Kwa hivyo wanazuoni wasema yambaghi ala linsan an ya'mala li akhiratihi, mwanadamu kwenye huu ulimwengu
Naam. Naam.
atakiwa afikirie sana mambo ambayo kwamba yatamsaidia akhira yake.
Naam.
Kwenye unwani yetu hii ya kutanabahisha wewe mwanadamu kwenye huu ulimwengu, sana sana fikiria yale mambo yatakayokusaidia baada ya wewe kufa kwako na kuondoka katika huu ulimwengu.
Naam. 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 Naam.
Ndugu yangu, hadithi nitakaoithubutisha hapa ni moja tu kwenye kipindi hiki.
Ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam
Allahumma salli alayhi.
iliyokuja kwenye Musnad Imamu Ahmad.
Naam.
Hadithi iko kwenye Musnad Imamu Ahmad, hadithi ya Umama, hadithi ya Umama.
Imam Umama.
Mtazamaji, nisikilize vizuri sana. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama asema, arba'atun tajri alayhim ujuruhum ba'da al-maut. Mambo manne mwanadamu, mambo manne haya
Naam.
akiyatenda na akisimama nao vizuri, thawabu zake zamfuata kaburini. Hadithi ya Umama asema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, la kwanza, man mata murabitan fi sabilillah. Man mata murabitan fi sabilillah, mtu wa kwanza ni ule alokufa akawa imara katika jihadi. Umekufa ukafa kwenye jihadi katika kuinusuru dini ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala.
Ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Ukifa kwenye sehemu hizi na kwenye ibada hii, thawabu zako za kufuata mpaka kwenye kaburi, kwa sababu alokufa kwenye jihadi huwa amekufa kwa kuinusuru dini, huwa amekufa kwa kunusuru heshima yake na heshima ya Waislamu wenzake, huwa amekufa kwa kunusuru wenzake, huwa amekufa kwa kunusuru mama zake, ndugu zake, baba zake na kila aliye wake. Sasa thawabu zote zile za kuleta nusra kwenye ulimwengu na kwenye ardhi, zile thawabu za kufuata kwenye kaburini. Ndio Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, mambo manne yamfuata mtu kaburini kwake. Moja ni mamata murabitan fi sabilillahi, ni ule alokufa ushishie khatamu kwenye jihadi. Kwa sababu mara nyingi watu wakipigana jihadi, na ni mambo twayaona haya, ni mara nyingi mtu kwenye jihadi apigana, atetea ardhi yake, atetea nchi yake, atetea haki zake, atetea shamba lake, atetea afya yake, atetea heshima yake, na pengine ni dhulma fulani imetuka au imeingia mahala, yeye akasimama kuinusuru na ili ile dhulma isifanyaje, isiendelee. Na ni mambo kila mmoja yuwayaona, na ni mambo kila mmoja yuwayashuhudia. Ndio hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ikasema, mtu mwenye kufa kwenye kuinusuru dini na kuinusuru haki na kunusuru heshima na kunusuru Muislamu mwenzake na kunusuru damu za Waislamu wenzake na kunusuru mali yake na ya wenzake na Waislamu wenzake, akifa thawabu zile za mfuata kaburini.
Naam.
Kwa sababu ikiwa mtu amekaa nyumbani kwake, mashallah, amani nyumbani kwake, amani, mimi nimeipata hii nyumba, nimeishi baada ya fulani kufa kwa ajili ya kutetea haki yangu.
Subhanallah.
Sisi tumeishi hapa mashallah, leo tumepata amani baada ya miaka kadhaa watu kufa kwa ajili ya kutetea ardhi hii, leo ambao kwamba tumefanyaje? Tumeikomboa, twaswali vizuri.
Naam. Naam.
Umeelewa vizuri sana.
Naam.
Leo twaishi vizuri, hatupigwi, hatudhulumiwi, hazimwagwi damu zetu, hatuvundiwi heshima yetu, baada ya fulani na fulani kwenda wapi?
Kwenda kaburini.
Sijui tumeelewana vizuri mwanangu Alamini.
Sana sana Sheikh wangu.
Ndio mambo haya yalivyo leo, ni kama vile mambo leo tunavyoyaona leo. Shekhe, ni haki mwanadamu amuombe Allah tabaraka wa taala awape nusra wenzetu pale walipo na dhiki walizonazo, Mwenyezi Mungu awape nusra, kwa sababu hadithi hii yafungamana na wenzetu popote walipo, wanapodhulumiwa na wanaponyanyaswa na wanapopokonywa haki zao. Tayib. La pili, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama atuambia la pili, man allama ilman, thawabu za kufuata kaburini. Ukawa Mwenyezi Mungu amekupa ilmu, iwe ni ya dini, iwe ni ya dunia, sawa? Lakini sana sana inakwenda elimu ya dini
Naam.
ndio priority hapa.
Naam.
Mwenyezi Mungu amekupa elimu ya dini, na sisemi ya dunia haimo, nasema imo, lakini nasema sana sana hapa zaidi ni elimu ya dini, japokuwa ndio iliyowekwa nyuma kwa sasa.
Naam. Zaidi ni dini. Naam. Subhanallah.
Sawa? Mwenye kusomesha ilmu ya dini,
Naam.
watu wakajua kuisoma Qur'ani vizuri, sababu ni wewe Alamini mwanangu. Watu wakazifahamu hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu ukawa ni wewe mwanangu. Watu wakajua kutawadha, wakajua kuswali, wakajua kila jambo la kheri, na wakamfahamu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni mwanadamu upi na una daraja ipi na apendwe vipi na chumpende kiasi gani.
Allahumma salli sallam alayhi.
Ukawafundisha watu mambo haya wakayafahamu vizuri. Wallahi, athari hii kila watu wanaposoma Qur'ani, wewe athari na kufuata wapi? Kaburini, kwa sababu ndio uliowasomesha.
Kaburini. Naam.
Kila hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zikisoma za kufuata kaburini, na mwalimu wa haya ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Allahumma salli sallam alayhi. Allahumma salli sallam alayhi.
Nani zaidi ambaye kwamba aliacha athari zaidi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Hakuna. Subhanallah, hakuna.
Ha? Hakuna. Hizi ni athari zote hizi tulizo nazo ni athari tumeatiwa na Alhabib Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam.
Allahumma salli sallam
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Mtazamaji wangu mpendwa, nisikilize vizuri sana. Ukasomesha fiqihi, watu wakawa waswali vizuri, waswali sawa sawa, waswali sawa sawa, zile thawabu za kufuata wapi? Kaburini.
kaburini.
Wallahi, neno hili la swala lanikumbusha maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lanikumbusha wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli sallam alayhi. Naam.
Mtume alipokuwa yuondoka katika ulimwengu siku ya Jumatatu, swala ya alfajiri, siku ile atakufa, siku ile atakufa.
Naam. Naam. Atakufa.
Swala ya alfajiri, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanazuoni wasema wasahabatu fil masjidi wala yufariquna almasjida.
Allahumma salli sallam alayhi.
Mtume hali yake si mzuri huko nyumbani, na masahaba wameshika msikiti, hawataki kutoka mpaka waijue hali ya nani.
Ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Masahaba walimpenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walimpenda kumpenda Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Masahaba wakawa wameushika msikiti, hatutoki mpaka tuelewe Mtume sallallahu alaihi wasallam hali yake ikoje.
Subhanallah.
Alfajiri ya Jumatatu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam rafaa satara, wanazuoni wa tarehe sema alikwenda masahaba waswali, Abu Bakarin ya ummu binnasi, Abu Bakari waswalisha siku ya Jumatatu salatul fajr.
Allahumma salli sallam alayhi. Naam. Naam.
Ile swala ilivyokuwa nzuri na ilivyokuwa tamu, Mtume alifungua pazia. Kwa wale ambao kwamba wamekwenda Madinatul Munawwara utaelewa zaidi. Akafungua pazia akawaangalia masahaba namna walivyokuwa wakifanyaje, wakiswali, wahum sufuf, wamepiga safu mzuri sana, wameelekea kwa Mola wao ndivyo.
Wakiswali.
Fatabasama nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume aliwaangalia masahaba, akawaangalia akawaangalia akawaangalia, akacheka Mtume akatabasamu.
Allahumma salli sallam alayhi. Subhanallah.
Na ndiyo mara ya mwisho Mtume kuwaona masahaba wake kwenye swala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli sallam alayhi.
Mtume akacheka. Kwa nini Mtume atabasamu? Kwa sababu Inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyama as-salah. Mwanadamu jambo la kwanza atakalokwenda kuhesabiwa nalo kesho siku ya kiyama ni swala.
Sala.
Ikitengea swala ametengea mambo yote, ikiharibika swala ameharibika mambo yote.
Mambo yote.
Sasa ikawa wewe wawafundisha watu fiqihi, narudi hapa hapa, wakaiswali swala yao vizuri, sawa, wakamjua Mtume vizuri, ukawasomesha watu wakamjua Mtume, Mtume alikuwa hivi, Mtume alikuwa vile, mpaka watu wakampenda Mtume kwa kumjua Mtume ni mtu gani na ni Mtume ni mtu wa kiasi gani.
Naam. Vizuri. Naam.
Kila watu wakimpenda Mtume na kila watu wakimswalia Mtume na kila watu wakimkumbuka Mtume na kila nyoyo za Waislamu zikijaa mahaba ya kumpenda Mtume, wewe thawabu za kufikia kaburini, kwa sababu uliwafundisha watu kumjua nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad. Uliwafundisha watu kuijua Qur'ani, uliwafundisha watu kuijua swala, uliwafundisha watu kuzijua hadithi.
Subhanallah. Kuzijua hadithi. Naam.
Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia jambo la pili ni rajulun allama nnasa ilma, alisimama kidete akawafundisha watu elimu.
Subhanallah.
Jamani, chuateni uvivu uvivu, suala la kuata athari ni suala kubwa sana, na alhamdulillah kuna watu wamejitahidi wakaacha athari. Sisi ni athari hizi zote hizi zimeachwa.
Subhanallah.
Sisi mpaka kufikia hapa ni kwamba kuna watu walitusomesha wakaacha athari.
Subhanallah. Bila shaka sana, wasingejitahidi tusingekuwa hapa.
Umeelewa vizuri sana mwanangu Alamini. Oh, ni hii TV tulionao.
Kuna watu wamezungumza.
Mwenyezi Mungu amjazi kheri kila anayefadhili, na Mwenyezi Mungu awape afia walofungua idhaa hii, awape nguvu za kuwaendesha.
Subhanallah. Subhanallah.
Wallahi, kila zikisambaa, kila akitajwa Mtume watu wakishuhudia, kila ikitajwa swala watu wakishuhudia, kila ikisomwa Qur'ani, kila kukitolewa nasaha, kila la dini linaloelezewa hapa, thawabu zamfikia huyu bwana akiwa kaburini, akiwa duniani na akiwa kesho kaburini.
Subhanallah.
Muqaddamun wa muakhar.
Subhanallah.
Tayib, kukimbilia wakati.
Naam.
Jambo la tatu ni man tasaddaqa bisadaqatin, ni mtu athari ambayo kwamba tutakiwa tuziate, ni mtu alotoa sadaka, kaata sadaka kufuata kaburini.
Naam. Naam. Naam.
Cha tatu ni man tasaddaqa bisadaka, mwenye kutoa sadaka, mwenye kufanya sadaka, ukaisimamisha sadaka, sadaka ile ikawa iko imara.
Naam. Naam. Naam.
Wewe uko ulimwenguni mpaka ukaondoka ulimwenguni, uko kaburini, sadaka ile yaendelea, ile ya kufuata kaburini.
Naam. Naam.
Na mifano ni mingi sana. Kujenga msikiti, kila mtu akisujudu akiswali, mwanangu alamini, mwanangu alamini, kila mtu akiswali, kila mtu akisujudu, kila mtu akisema subhanallah, subhana rabbiyal ala, subhana rabbiyal azim.
Kila mtu akisujudu. Subhanallah. Subhanallah. Kila mtu akiswali. Una share yako. Subhanallah.
Shekhe, si mchezo, ni athari.
Subhanallah.
Sisi tutukulia ni kujenga msikiti tu, kila hayya ala salah, hayya ala falah, kila kukisema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, za kufuata wewe kaburini, watu waitwa kwenda kuswali mwanangu.
Subhanallah.
Ndio hizi athari watu watakawazijue sana.
Subhanallah.
Ukafukua kisima, ukatimba kisima, ukahakikisha hiki kisima kitanufaisha watu, watu watakunywa maji mpaka wewe ondoke, mpaka kiyama.
Subhanallah.
Kasema mimi nimekiimarisha kisima, na ukaatawasia wanangu, hiki kisima hakikisheni kinaendelea mpaka dunia iishe, vizazi wangu wote kisima hiki kijueni ni athari yangu mimi naiwata hii inisaidie wapi? Kaburini.
Kaburini.
Haki, waambie watoto wako mwanangu Alamini, waambie watoto wako, waambie ona, mimi nimetimba kisima hiki wanangu, hakikisheni hiki kisima mumekitunga kwa sababu kinifae hapa ulimwenguni na kinifae kesho kaburini.
Subhanallah.
Haya maneno tutakiwa tuambie watoto wetu.
Kaburini. Subhanallah.
Wanangu, mimi nimejenga msikiti ule msikiti wanangu, hakikisheni umesimamiwa vizuri, hakikisheni uko sawa, maimamu wako sawa, makhatibu wako sawa, wenye kuadhini wako sawa, wenye kusafisha wako sawa, ili zile thawabu wanangu zinifikie wapi?
Naam. Naam. Naam.
Kule kaburini.
Tumeelewana vizuri sana?
Uwakumbushe ili kusudi zile pesa zako zitumike bado kwenye, na kama ni wema zile pesa zako atazidi kuzitumia.
Wakumbushe, zitumike pesa zako. Na watoto wetu ni hawa.
Subhanallah.
Ikiwa hawakukumbushwa mambo kadhi, wakikumbushwa mambo kadhi, hayo usipowakumbusha.
Kumbusha mambo kazi, je, usipokumbusha?
Ni haki mzazi, ikiwa Mwenyezi Mungu amekupa nafasi ya kutosha, kaa na watoto wako, waelimishe watoto wako, tena uambie yale munaonisaidia hapa ni machache.
Subhanallah. Subhanallah. Naam.
Munganiweka kwenye nyumba mzuri, munganilisha vizuri, munganipa mazuri, machache ni yangu mimi tu.
Haya faida yake ni yangu mimi tu, lakini si faida yangu nikiwa kaburini. Kaburini ni ile kile kisima.
Lakini mkisimama na mimi nikiwa kaburini, huko ndiko kusimama na mimi.
Subhanallah.
Ni haki wazazi, ndugu zangu, tukaeni na watoto wetu, waambie watoto wako, mwambie mke wako, mwambie ndugu zako.
Kwa hivyo kwa wote wenye pesa wajue ni wajibu wao waate kitu ambacho kitakachoendeleza thawabu wakifa.
Ni wajibu kwa mwenye akili, lakini kwa mpumbavu si wajibu, ni kuhora pesa.
Kwa mwenye akili. Subhanallah. Subhanallah.
Lakini kwa mwenye akili na mwenye busara ni wajibu.
Subhanallah.
Mwenye akili tavona ya kwamba mimi lazima hili nilifanye.
Subhanallah. Sheikh, umezungumza maneno mazito sana kwa mwenye akili, kwa mwenye akili.
Na kwa mwenye akili, liman alqa samaa wa huwa shahid.
Kwa hivyo zile pesa kutumiwa zitatumiwa, lakini je, utazitoa mwongozo zitumiwe vipi?
Hapo ndio maneno.
Kwa hivyo utake usitake ule urithi utatumiwa tu.
Urithi utatumiwa wewe ukiandoka.
Kwa hivyo ni wajibu wako uwahi sasa hivi zile mamilioni yaliyoko ndani ya bank uweze kuangalia kitu uachie wao.
Utruk linafsika athara,
Subhanallah.
kwa sababu ukiacha mali umeata fitina na umeata hatari.
Naam.
Hakikisha ewe mtazamaji wangu mpendwa, kile alichokupa Mola wako umetenga athari ya kukufaa wewe unapokuwa kaburini.
Naam. Naam. Yawezekana kuna watu wana mamilioni ya pesa sasa hivi wala hajafanya, hajajenga madrasa, hajajenga kisima, hajajenga msikiti, ziko tu pale, akitumia yeye, akifa zile pesa zitarithiwa bila yeye kuwa na athari yoyote.
Wallahi, kusema la ukweli,
Inawezekana ikawa wako hivyo wanavyotutazama.
sisemi hakuna, kuweko ni lazima wako.
Naam. Kwa hivyo hivi tuatie tanabuhi sisi.
Na Mwenyezi Mungu hata wanatanabahisha, kwa sababu ikiwa Mwenyezi Mungu amekupa nafasi ya mapesa hapa ulimwenguni kisha ukakosa kuwa taathari itakayokusaidia kaburini, wallahi wewe umehasirika, khasirta dunia wal akhirah, umepata hasara wallahi.
Naam. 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 Subhanallah. Subhanallah. Subhanallah.
Na ikiwa kweli hujatanabahi, tanabuhi ya sasa,
Naam. Kwa hivyo ni kama labda hichi kipindi Allah amekusailishia upate.
upate nafasi ya kujifikiria, jifikirie nafsi yako, kwa sababu ukiambiwa hii thawabu za kufuata kaburini usifikirie jambo la motezo.
Naam.
Uangalie hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Subhanallah. Allahumma salli alayhi. Naam.
hadithi sahihi,
Naam.
ni kufahamishe kaburi ili upate uwate athari njema kwenye huu ulimwengu, ili na ujue ya kwamba ile athari itakayokufuata kaburini jitahidi uiate.
Naam. Naam. Naam.
Hadithi mashhur, watu wakaenda kuzika tu kaburini, watu wakaenda kuzika.
Naam. Naam.
Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema maiti anapowekwa kaburini na watu wanapozunguka wenda zao, yasma'ul mayitu qara'an alihim, maiti husikia sati za watu wenda zao.
Allahumma salli alayhi. Naam. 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 Pale rabbi rabbi nafsa kabaki.
Twenda zetu, maiti asikia ta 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 ta, hao waondoka. Sasa athari ndiyo itakao kukusaidia. Hebu tia tanabuhi sana mtazamaji. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia, ukiwekwa kwenye kaburi, ukishakufitilwa ntanga, kila mmoja wenda zake, we Mtume asema tasma qara'ani alihim, wasikia sauti ya viatu fulani ta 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 ta.
Naam. Naam.
Lakini waambia Mtume huu kwambia litakalokukufaa ni sadaka jaria utakoiwata utakapokuwa kaburini itakufuata.
Naam.
Na Mwenyezi Mungu atupe tanabuhi ya Rabbal Alamin, iwe ni wenye kutanabahi kwenye suala kama hili.
Subhanallah. Amina, amina, amina. Subhanallah.
Wefikiri hiki kipindi tu ghafla wasikia sauti za watu wenda zao, wasikia sauti Za watu huenda zao, na hakuna kitakachokukufaa hapo isipokuwa ni yatakayokufuata kaburini.
Na umeniambia neno hapa zito, wana wetu tukiwaambia mambo ni kazi, je, tusipoambia?
Naam. Kabisa kabisa.
Hatukujenga mambo ni kazi, je, tukijenga ni mambo ni kazi?
Tusipojenga, tukijenga mbala, tusipojenga ni haki watu.
Ujenga, nani atakayekumbuka kwenda kukujengea nini?
Lakini sisi ni wepesi mwanangu Alamini kukaa na watoto wetu.
Naam. Naam.
Wajua bwana, mimi na gari kadhaa ujue, hizi ni wirathi wenu hizi, ujue mimi na nyumba kadhaa, njoni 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 njoni, mkae mkijua ya kwamba mimi nina hiki.
Kadhaa. Naam. Naam.
Wajua mwanadamu aweza kafa wakati wote.
Naam.
Hivi ndivyo tulivyo wengi.
Na. Subhanallah.
Njoni watoto wangu, mtu ataita njoni njoni, nini baba? Wajua mwanadamu roho ni hizi hazikushika mahala, mara moja utasikia mmekufa.
Naam. Naam.
Mimi na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki.
Subhanallah.
Wawahisabia watoto ulizo nazo,
Hakuna hata kimoja ulichokitoa kwa ajili ya Allah.
ambacho kwamba umekiweka mbele yako ya Mola wako, wewe wahisabia tu. Lakini mwangalie Mtume Yakubu alayhi salam, yalipomfikia mauti, Yakubu aliwauliza watoto wake, ma ta'buduna min ba'di.
Subhanallah.
Uko kwenye sakaratul maut, yuwafa Yakub, hakuambia watoto wake mmeata hiko, mmeata kile, mmeata kile.
Naam. Naam.
Suala lake kubwa alilowauliza watoto, ma ta'buduna min ba'di, imi huondoka wanangu, mutasimama msimamo gani katika ibada zenu baada ya mimi kufanyaje?
Naam. Naam. Kuondoka.
Subhanallah, subhanallah. Ha? Baba awaaga watoto kwenye sakaratul mauti, aondoka. Suala kubwa analowauliza, ma ta'buduna min ba'di. Unajua ataka nini Yakubu alayhi salam? Ataka akiondoka katika ulimwengu awe ameata athari njema itakaomfuata kaburini, kwa sababu lianna alwalada kasbul walid, kwa sababu mtoto ni tumo la baba na mama. Ni hata nkimbilie wakati mwanangu Alamini haunuruhusu nimalize.
Kwa sababu maneno yako ni mazito Sheikh, umenitilisha baridi haswa, yani na si tu kunitilisha baridi, umenitia tanabuhi na
Ndio, ndio, ndio. Mbora, mbora, mbora iva na baridi uchecheme mpaka kiteko kikungie, lakini mbora tapata kutanabahi mwanangu.
subhanallah, subhanallah, subhanallah. Lililozito zaidi ni lile kuniambia amehasirika, ana hasara yule ambaye amejaza mamilioni ya pesa alafu hakuweka chochote.
Khasira dunia wala akhira. Bali nkuwaita watoto kuambia mimi nina hiki na hiki na hiki. Mwite mtoto wako, mwambie fanya ule msikiti ni wangu, ile madrasa ni yangu.
Ule msikiti ni wangu, ni lazima hizi pesa iwe hii kodi itakayotoka hapa italipa ustadhi
Bwana mimi wewe ujue mimi nikiondoka kwenye ulimwengu kuna mwalimu fulani nilikuwa nikimlipa, kuna mtu fulani madrasa fulani nikisimamia, nikifanya hivi.
Subhanallah. Naam, ambapo ilikuwa watu hawajui, ukijiona umri umekwenda umwambie sasa hizi ndo khairati zangu ambazo ulikuwa ni wewe, nataka hizi kodi zitakazotoka, hii inayotoka kwa hii kampuni, wewe ukilipa hawa hawa hawa.
Umenielewa vizuri sana, hakikisha ndio mwanangu, lipa hawa, lipa hawa, kwa sababu mimi naondoka katika ulimwengu.
Wakati mwingine usiposema waweza kuwa ndo wasiendeleze wale.
Ndio hiyo inaitwa muqaddam, ulikuwa ukiifanya huko ulimwenguni, ukiondoka ikakatika.
Shekhe, wallahi mmoja wa tena vijana umri wetu hata nadhani miaka 35 hajafika, alikufa hivi Disemba tu.
Naam. Naam. Naam, Allah arhamu.
Nilitokwa na machozi, siwezi kukudanganya shekhe wangu, nilitokwa na machozi nilipomuona yule mama wakati yualia akisema, nyinyi hamujui huyu alikuwa akinilipia kodi mimi.
Naam. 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 Naam.
Wallahi huyu kijana amekufa Disemba, mimi naye tulikuwa pembe na pete.
Subhanallah. Haya haya ninaokuambia mwanangu mimi.
Huyu alikuwa akinilipia kodi bila shaka. Alafu hayo si tu, asema yonijua mimi nimeachwa na hakuwa hata siku moja kunikosea adabu. Mimi niliona labda yonilipia yonihitaji mwili wangu.
Ndio.
Amenilipia mimi zaidi ya miaka 3. Kodi alipo hata simuone.
Hata simuoni, alhamdulillah, siku moja.
Nilimuona tu siku ya kwanza nilipokuwa nalia niko na mtoto wangu nje tumefungiwa.
Mtu wangu Ndiyo.
Baada ya pale ikawa yalipa.
Kwisha, alhamdulillah.
Na sasa wakati pale amekuja kufungiwa tena ndo watu tukajua sisi kwamba kumbe mtu fulani alikuwa ndio akasema mimi mtu fulani mimi alikuwa akinilipia kodi mimi na amenilipia hata nilimuona siku moja tu aliponiona niko nje.
Fulani ilikuwa akimlipia. Je,
Lakini baada ya kwamba nimeniniwa, wallahi tulitoka na machozi tukimkumbuka
sasa hatari iko hapa mwanangu Alamini. Ni kheri amefanya, alhamdulillah, na Mungu amlipe huko alipo, ajalie ni katika fi mizani hasanatihi.
aliko. Nama nama nama,
Na je, kama aliambia watoto wake kuna jambo kadhaa mimi nalifanya, lifanyeni.
subhanallah, subhanallah, Subhanallah. Sasa kwa bahati mbaya mtoto wake maskini alikuwa mchanga sana.
Na Mwenyezi Mungu amlipe thawabu zake na Mungu atalipa kwa nia yake.
Amin. Alikuwa na mtoto maskini, mtoto mmoja wa kiume. Subhanallah.
Innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa.
Binia. Naam.
Ni hata mmalize mwanangu Alamini.
Ni subhanallah, bila shaka ni ile kugusika, ndio maana nikatoa mifano watu wayatambue.
Jazakallah khair, jazakallah khair, jazakallah khair.
Huenda labda katika hii mifano tukabadilisha watu wakaanza kufanya kheri.
Na tutabadilika, na tutabadilika, na ndio binadamu.
Inshallah, inshallah. Naam.
Kughafilika ni tabia yetu, na tusipoghafilika itakuwa tumetoka katika maumbile yetu. Isi wanadamu kughafilika ni tabia yetu.
Subhanallah. Naam.
Sheti tughafilike ili yale maumbile yetu wathubutu kwamba isi binadamu, tughafilike turudi kwa Mola wetu, na Mwenyezi Mungu atupe taufiki.
Naam. Wanadamu, naam. Subhanallah. Naam.
La mwisho, au waladin salihin yad'u lahu.
Amin. Naam.
Jambo la nne ni mtu akawa ana mwana mwema.
Naam.
Jambo la nne athari ya nne ambayo kwamba yamfuata mtu kaburini ni walad salih, ni ukawa una mtoto mwema.
Naam. Naam. Naam.
Mtoto awe mbwa kike awe mbwa kiume,
Mwema. Kiume. Mtoto mwema.
bimaana ulimlea vizuri, ukamfahamisha Mungu nani, akamfahamu Mungu, ukamfahamisha mtume nani, akamfahamu mtume sallallahu alaihi wasallam, ukawafahamisha Qur'ani yataka nini, ukawafahamisha haki za watu, ukawafahamisha swala, ukawafahamisha mambo wanaostahiki kufahamishwa ya dini yao.
Naam. Allahumma salli alayhi. Naam.
Ndio au waladin saleh. Mwana akakuwa, awe ni mvulana awe ni msichana, akakuwa kwenye maadili ya nini? Ya dini, kwa kuwa wewe baba ulimlea kwenye mifumo hiyo.
Ya dini.
Ukifaa, au waladin salihin yad'u lahu. Sheti hu mwana awe mwema, sheti hu mwana si mwana yoyote itakuwa ni athari huo umeiata, la, mpaka mwana alokuwa mwema.
Awe mwema.
Kauli ya Bwana Mtume sallallahu ni au waladin salihin, ukaata mwana mwema.
Allahumma salli alayhi.
Ule mwana mwema ncha Mungu akainua mikono, ya Rabbi msamehe babangu na mamangu, ya Rabbi muweke mahala pema babangu na mamangu, ya Rabbi jalia kaburi zao rawdatu min riyadhil janna, ya Rabbi wape hivi wape hivi wape hivi wape hivi.
Amin. Naam.
Ile zinafika kaburini. Kwa nini?
Naam.
Kwa sababu mtoto ni athari umeiata ulimwenguni, ni athari yako.
Subhanallah. Kwa hivyo kwa ambao wamewasahau kuwatilia dua wazazi wao, waache hiyo tabia hivi tunavyozungumza.
Walosahau kuwatilia dua wazazi wao baada ya wazazi wao kuwa waliwafundisha mafundisho hayo, wallahi wawe na tanabuhi sana,
Naam. Makosa makubwa anafanya.
makosa makubwa sana. Sisi mara nyingi wazazi wetu huwajua siku zaidi, chukawachuve mikochi minene na kofia kali kali na madhiarani na mapicha makuru makuru na ma TikTok makuru makuru kaburini.
Naam, tukienda mazairani. Naam. Naam. Kumbe ni nini unataka kila siku mzazi dua?
Shekhe, nkumbuke mzazi wako akiwa kaburini.
Amekuleta duniani, amekulea.
Shekhe ndiye sababu ya wewe kuweko kwenye ulimwengu, kisha akakulea ukawa mwana mwema, ukawa mwana mwema au waladin saleh.
Mwana mwema.
Baba akakusomesha vizuri, baba akakuimarisha vizuri, ukawa mwana mwekevu, mwana mwenye akili, mwana mwenye busara, mwana mwema, mwana wa kheri. Utakapoinua mikono kumwombea mamako na babako kaburini, zafika moja kwa moja, lianna alwalada kasbul walid, kwa sababu mtoto ni tumo la mzazi.
Naam. Naam.
Mimi naona nipane nafasi nkome hapa, kwa sababu mambo ya vupu vupu somo waivanno mwaivanno mwanangu alamini ni ile ya lakini tumeliokoa jahazi nafikiri kiasi kidogo.
No. Naam. Bila shaka. Naam. Naelewa vizuri Sheikh wangu, naelewa vizuri sana. Bila shaka kasana. Kikwako wewe ndo kiasi kidogo, lakini kwetu sisi ni kiasi kikubwa sana, kwa sababu mazungumzo yako wallahi Sheikh wangu, mimi naamini kuna dada zetu labda huenda wenye nyoyo dhaifu sasa wanatokwa na machozi.
Alhamdulillah, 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 alhamdulillah.
Mimi nimejizuia tu kiume, lakini mazungumzo yako ni mazito, maneno yako ni mazito sana Sheikh.
Kumbuke mamako, mkumbuke babako, kwa sababu sahihi pengine wakuhitajia huko walipo shekhe.
Maneno ni mazito sana sana kushinda maelezo, especially sisi ambao tulipoteza wazazi.
Yakuhitajia.
Sheikh, mimi nilileleka yatima.
Ndio. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, subhanallah.
Mimi babangu aliondoka nikiwa mdogo sana. Yaani na miaka mingi sana sikuwahi kuita baba.
Allah yarhamu walidayka ya rabbal alamin.
Amin. Au amuhifadhi huko aliko kwenye sasa ndo nalielewa lile unalo lizungumza ni zito sana, especially kwa mtu ambaye hakuwahi kuita baba kwenye nini.
Allah yarham, Allah yarhamu walidayka ya rabbal alamin. Subhanallah, subhanallah. Ukinambia subhanallah, ukiniambia swala hilo lanikumbusha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli alayhi.
Subhanallah, subhanallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam, madhaka nabiyu sallallahu alaihi wasallam hanana al-ubuwa, Mtume hakuonda mapenzi ya baba, na hili tutakuja kulizungumza kwa makini. Mtume mimi nakupa pozo alamini, kwa kuwa wewe hukuwaona wazazi wako, mimi nakupa dawa. Dawa, muangalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Madhaqa nabiyu sallallahu alaihi wasallam hanana al-ubuwa, Mtume hakuonda utamu wa kukumbatiwa na baba, utamu wa kukaa kwenye mapaja ya baba, utamu wa kushikwa mkono na baba, utamu wa kutembea na baba. Wallahi, haya ni masala makubwa, na masala ya yutum ni masala yatakiwa watu waangaziwe vikali sana, kwa sababu mtu kukosa wazazi wake wakati wa yeye ni mdogo, wallahi ni mtihani mkubwa. Mwana akifiliwa na babake, akifiliwa na mzazi wake akiwa ni mdogo, watazamaji wapendwa, huwa ule mwana amekosa hanana al-ubuwa wal-umuwa, amekosa hanan, mapenzi ya baba au mapenzi shekhe, mapenzi ya mzazi ameakosa, rahma za mzazi zimempotea, imani ya mzazi imempotea, busara na imani na huruma amezikosa za babake. Nyinyi mkisikia mtu yatima msifikiri ni jambo la matezo. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, shekhe, Mwenyezi Mungu kwenye sura nzima alimwambia nini? Alimwambia nini Mtume? Wadhuha walleili idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala walal akhiratu khairun laka min alula. Umeelewa? Akaendelea kumwelezea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha Mwenyezi Mungu akamwambia, kupata wewe mtume ni yatima, akakutolea watu wakasimama nawe. Kisha huku mwisho Mungu amwambia Mtume, fa amma yatima fala taqhar, kama vile mimi Mola wako nilivyokukutolea watu wakasimama na wewe, wewe ni yatima, nawe fa amma yatima fala taqhar, yatima simama naye. Ndio Bwana Mtume akatwambia, mimi na mwenye kumlea yatima kesho peponi ni kama tuko hivi. Nisiyatoe utamu maneno haya mwanangu Alamini, ni maneno yataka masiku na kuelezwa na watu wafahamu.
Naam. Naam.
Na mimi nawaomba watazamaji wangu wapendwa, muzifahamu athari nne ambazo kwamba nimezielezea zitakazokukufuata kaburini. La kwanza ni kufa shahidi katika kuinusuru dini na kunusuru Uislamu. La pili tumesema ni sadaqatun jaria. Ya tatu tumesema ni elimu ambayo kwamba itaenea itakupa manufaa. Ya nne tukasema ni kumlea mwanao akawa mwana mwekevu, akawa hukuombea dua.